Ba mdogo, nakusikiliza.
Kipese, unajua kuna mambo najaribu kuyatafakari, hususan kwa kipindi hiki cha siku 3 ambacho haukuwepo nyumbani. Najaribu kufikiria lakini sipati majibu yaliyo sahihi. Umeondoka nyumbani siku 3 bila ya hata mimi kujua uko wapi. Hata kama nakuogopa Kipesile, haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo kabisa. Kwa sababu kadri ninavyozidi kukuacha hivi na kukulealea, ndo navyozidi kuharibikiwa. Tazama sasa hivi uendi shuleni, wakati kila kitu kiko wazi. Uhamisho wako nishaomba kabisa, uko wazi. Wewe unaendelea tu kukaa hapa mtaani. Na isitoshe huwezi kuendelea kusoma hapa mjini. Ilibidi tu uende huko kijijini kwenu ili uendelee na masomo, kwa sababu wewe ni mtoto, unastahili haki ya elimu. Kwa hiyo unapoendelea kukaa hapa mtaani, unagoma kuondoka, uendi shule wakati uwezekano wa kwenda shule upo. Kuna vitu unakuwa unaviibua ambavyo hata mimi unaniweka katika wakati mgumu.
Ba mdogo, unazunguka sana mpaka ambao unaongea sijatoa hata neno moja. Hebu tuende kwenye pointi. Sema, unataka kuniambia nini?
Ninachotaka kukwambia ni kwamba nafikiri inabidi nikaidi amri yako. Inabidi niikaidi. Nataka nianze kuwatangazia watu kwamba Kipesile ni mchawi.
Unarukaruka nini wakati wewe ndio umemuua?
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Nimemuua. Nimemuua kivipi?
Nilishakwambia mpendwa, sio mtu tu bali kitu chochote hakipasi kusikia kwamba mimi ni mchawi. Hivyo basi, hicho ambacho nataka kukifanya ina maana umezamilia kukatisha maisha ya watu kama ulichomfanyia huyu ndege.
Kipesile, kwa nini una roho mbaya kiasi hiki wewe? Kwa nini? Kwa nini unafanya haya yote? Sasa huyu ndege kakukosea nini? Nakuuliza wewe kakukosea nini?
Mimi sijamuua, kilichompoza ni masikio yake. Amesikia kwamba mimi ni mchawi, na hii haitakuwa kwa huyu ndege, ni kwa mtu yoyote au kwa kitu chochote kile ambacho kitasikia hili neno. Kwa hiyo nakutakia kila la heri mpendwa. Utangaze ili waue watu au ukae kimya, amani itawale.
Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Mkuu.
Una uhakika ulikotoka hamna mtu yote aliyekuona wala kukufuatilia?
Ndiyo mkuu, na hakika hamna mtu yote ambaye aliniona mpaka nimefika hapa.
Vipi, umefikia wapi?
Kila kitu kipo sawa na nimeshanunua sumu tayari, na ndio maana nimeamka asubuhi na mapema.
ili nimpikie chai, chai itakayomuua.
Safi sana. Nimekuita hapa kwa dharura. Kuna siri tumeigundua kuhusu baba yako. Tumegundua baba yako ana uwezo mkubwa sana wa kumsoma mtu kupitia mboni zake za macho. Na ndio maana nimekuita nikueleze ili tusifeli kama tulivyokuwa na feli siku zote. Hivyo basi hakikisha usimwangalie usoni. Yaani mboni zako na za kwake zisikutane kabisa. Mkitazamana tu ataisoma akili yako na ataijua dhamira yako ni nini kwenye akili yako. Atajua tunataka kufanya kitu gani na tutafeli. Alafu kitu kingine, kwa huu muda mdogo uliobaki, hakikisha unakuwa mtu mwema sana kwake na kutegemea kwa kila kitu. Na kama unavyoniona leo, nimevaa nimependeza, sijawahi kuvaa hivi hata siku moja. Kwa hiyo natarajia msiba niusikie nyumbani kwenu. Na ndio maana niko maeneo haya nacheza hapa hapa, nikisikia tu watu wanalia na mimi nakuja kuzika. Sio, umenielewa? Niko tayari kimsiba. Nimependeza, nahitaji msiba, nahitaji kulia. Nimemaliza. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa.
Dada, unaficha nini sasa? Ina maana unakula nyama mbichi tena midamu midamu? Dada, ni kitu gani unachokikumbatia wewe peke yako hutaki kunishirikisha? Toka jana hauko sawa, kila kadri ninavyozidi kukuuliza hautaki kunielekeza, afu leo nakukuta kabisa unakula nyama mbichi. Dada, inatakiwa utambue matatizo yako ni matatizo yangu, ni yetu sote, sio ya kumbatie peke yako. Inabidi unieleze nijue wapi tunaanzia. Una shida gani? Dase, shetani ni mbishi sana. Yaani kadri dada yangu anavyozidi kurudi kwenye imani yake, yani kufanya ibada, bado anazidi kumfuatilia. Na na imani kabisa hapa hapa kwa sawa kabisa. Hao mashetani wanazidi kutufuatilia na kutuandama. Lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatakaa sawa.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezua balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri, kila kitu najifanya unajua, ujulizo na jibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, mimi navumilia, najua mapito teshani, nazidisha dua nyingi kwa Mungu, atanipa na mimi.
Dada, sasa utanikimbia hivi mpaka lini? Maana kadri ninavyozidi kukuuliza nini kinachokusumbua hutaki kuniambia. Toka jana wewe umekuwa ni mtu wa kulialia tu, kila nikikuuliza tena hata kunisemesha unisemeshi. Tena leo nimekukuta kabisa unakula nyama mbichi. Afu kila nikitaka kukuuliza swali umekuwa ni mtu wa kuwa kimya sana na ukaondoka. Kumbuka nilikwambia matatizo yako ndio matatizo yangu mimi. Inatakiwa wewe uniambie, usinifiche, ili tujue tatizo ni nini, tulitatue, tulimalize, tukae kwa amani. Sasa unapofanya hivyo nafikiri ndo unatatua tatizo au unaongeza tatizo? Hebu niambie dadangu, nini kinachokusumbua?
Na mimba.
Una mimba? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Baba.
Hello.
Samahani baba kwa kukuamsha. Shikamoo baba. Alafu baba, chai tayari.
Umekuwaje Halima? Ni wewe? Unaumwa au?
Amna baba, niko sawa tu. Niko sawa baba, ila naona aibu hata kukuangalia usoni yani. Kwa mambo yote ambayo nilikuwa nakufanyia baba. Nilikuwa mtovu wa nidhamu mimi. Kila ulikuwa unaniambia mimi nakupinga tu. Yaani naona aibu sana baba, hata sijui niseme nini. Baba, naomba unisamehe mimi. Umenihangaikia vya kutosha yani. Umenipambania sana babangu, lakini nilikuwa tu nakulipa mabaya. Yaani hata sijui nilikuwa mtoto aina gani mimi. Nilidiki mpaka kupigana na wewe baba. Mimi nilikuwa naona napatia, kumbe nakosea kabisa. Baba, nimegundua umuhimu wako sasa hivi. Baba, naomba unisamehe mimi. Nisamehe sana babangu, nisamehe. Na ndio maana nimeamka asubuhi na mapema, nimekupikia chai ili iwe sema kuomba msamaha. Nisamehe baba. Baba, nisamehe. Nakwambia haki ya Mungu sitarudia tena baba, nisamehe.
Halima, hamna haja kupiga goti. Usifike kote huko. Ila kama umetambua kosa lako na unakiri kutoka moyoni, kwa maana kwamba unajutia makosa yako, basi mimi nakusamehe. Inuka mwanangu, tutazamane. Mimi nimeshakusamehe.
Baba, hata siamini yani baba. Baba, kweli umenisamehe, na kama kweli umenisamehe baba, nenda kanywe chai. Kanywe chai baba.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila wanakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.